Imagine sasa wangekutana labda wamsalimie, hata wakose kumsalimia, lakini wasiongee jambo lolote, si wangekuwa sawa? Si walikufa na wakamwacha? Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine wacha tuseme tujishughulishange na mambo ya kwetu, si ndio? Maana ukiingia sana kwa vitu zingine ziko na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunajifundisha nini? Tuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu ili tukaweze kumiliki zile baraka ambazo wanaachilia kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu zingine ni vizuri ukipata mtu mwenye anakufungua akili, wacha tu kukua tu pale, jaribu kujiuliza huyu mtu ananiambia nini? Maana napatanga ni vitu mingi sana ambazo tunahubiriwa, tunafundishwa, lakini unapata hizo vitu hatutilii maanani kabisa. Ni kama ile tunasema wacha tumalize twende nyumbani, lakini wewe unapata ya kwamba kuna mtu mahali amefunguliwa, akitoka kwa ile mlango maisha yake inaanza kubadilika. Si ati ni miujiza, si miujiza kabisa. Wewe wakati unafundishwa, wakati unahubiriwa, hilo jambo unalichukuanga aje? Wewe unaenda unatilia maanani, ama tukifundishwa hapa unafunga kitabu tena utakifungua tena on Sunday? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikasema ya kwamba ni vizuri upande wetu tujaribu kabisa kulingana na jinsi watumishi wa Mungu wanatufungua. Hapo pengine tumwachie Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kama unataka kuangalia watu wengine wakibarikiwa, pia hiyo inaruhusiwa. Kaa hapo, kaa hapo, ujiangalilie, ukiona mazuri yao uanze kuongea.